Na mtazamaji wa Gadi TV, karibu tena katika Gadi TV. Jina langu ni Tobias Mgala, nikukaribishe katika dawati la michezo. Moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa katika mtandao wa Instagram pamoja na Facebook kule, ikiwa zimepita siku mbili tu baada ya kufurushwa katika kikosi hichi hapo ambacho kina makazi yake pale Msimbazi, Sven Vandenbroeck ambaye ni Mbelgiji alitimuliwa na klabu hiyo baada ya kuivusha Simba Januari 6 katika uwanja wa Mkapa. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni hii baada ya yeye kupata klabu nyingine mpya ya kuifundisha ambayo ni moja kati ya klabu kongwe kabisa pale nchini Morocco inayojulikana kwa jina la FAR Rabat, ambayo ni timu kubwa ambayo kidogo imekuwa ina viwango zaidi katika masuala ya maendeleo. Baadhi ya wachezaji ambayo inawasajili klabu hiyo ya FAR Rabat wamekuwa ni wachezaji wenye kiwango zaidi katika ligi ya kwao pale. Kitu ambacho tunazungumza sana kwa sasa hivi ni hii ya Sven Vandenbroeck kufukuzwa katika klabu ya Simba. Kwa muda mchache tu amepata klabu nyingine kubwa ambayo ataweza kuifundisha na kuitumikia katika kandarasi ya miaka miwili. Vandenbroeck, ikumbukwe, alikuja Bongo msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020 kupokea mikoba ya aliyekuwa pia Mbelgiji, namzungumzia Patrick Aussems, kuondolewa katika klabu hiyo ya Simba kwa kile kilichoweza kwamba alishindwa kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa baada ya kutolewa na UD Songo katika hatua za awali kabisa. Mbelgiji huyo alidai kuwa kuondoka kwake Simba sio kwa sababu mabosi wa Simba hawakuwa naye vizuri. Yeye alidai kwamba masuala ya kifamilia ndio yamemuondoa katika klabu hiyo kongwe kabisa hapa nchini Tanzania ya Simba, lakini ukweli ni kwamba huenda alishaona kwamba yeye kuendelea kubaki katika klabu ile ya Simba uwezo wake au nafasi yake ilikuwa ni ndogo sana, kwa hiyo akaamua kutafuta sehemu nyingine ambapo anaweza kupata kazi. Sasa hii inakuja kuonekana kwamba ni kweli, baada ya siku mbili tu kupita amepata klabu nyingine ya kuifundisha nchini kule Morocco. Inaonyesha kwamba baada ya yeye pia kukataa kwamba kubaki Tanzania, inaonekana kabisa kuna klabu zingine zilikuwa zimeshampa madili au mkataba mingine ambayo itamwezesha yeye kufanya kazi katika klabu zingine. Ndio maana hata alipoulizwa alisema kwamba kilichomuondoa katika klabu ya Simba ni masuala ya familia tu, wala sio kwamba alikuwa na ugomvi na klabu ya Simba. Lakini kiukweli ni kwamba kama ingekuwa ni masuala ya kifamilia, Sven angeondoka nchini Tanzania na kwenda Ubelgiji, lakini hakwenda, amenyoosha moja kwa moja nchini Morocco kwenda kusaini katika klabu kubwa kabisa nchini Morocco ya FAR Rabat ambayo pia imempa kandarasi ya miaka miwili. Kwa hiyo Mbelgiji huyo atakaa katika klabu hiyo katika misimu miwili, nazungumzia msimu huu wa 2020-21 mpaka msimu wa 2023 2024. Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana na imewashangaza watu wengi sana kutokana na kile alichokuzungumzia Sven na kilichotokea kwamba ni vitu viwili tofauti, kwamba huenda hawakuwa na mahusiano mazuri na mabosi wa Simba. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment video zetu. Inakuwa vizuri pia ukipita kule Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Facebook pote ukiandika Gadi TV. Endelea kutufuata huko pia, andika ujumbe wako na sisi tutaupata. Jina langu ni Tobias Mgala, endelea kutazama Gadi TV.